Joto la Dar es Salaam dabi limekwisha kupanda. Hapa tunazungumzia dabi inayohusisha wananchi Young Africans ambao ndio watakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Azamfc, mbungi ambayo itapigwa katika uwanja wa nyumbani wa timu zote mbili. Tunazungumzia Azam Complex Chamazi ambao ndio uwanja wa nyumbani wa wananchi Young Africans, lakini pia ni uwanja wa nyumbani wa Azamfc. Timu zote ziko tayari kuelekea huo mchezo. Mambo mbalimbali yanazungumzwa kuhusiana na Yanga ambayo haijashikika wala kukamatika hadi sasa kunako michezo 8 ya ligi kuu soka Tanzania bara, wakiweza kuondoka na ushindi katika michezo yote hiyo 8. Lakini Azamfc ambao kuna muda walisuasua hadi kumfukuza kocha na kuweza kumleta kocha mpya kunako kikosi chao ambao yuko hivi sasa, na maendeleo yao yameonekana kuwa mazuri kwa kuweza kushinda mechi ambazo wameweza kucheza hivi karibuni. Hivyo moja kati ya mechi ambayo tunaenda kuishuhudia ni Azam mbele ya Young Africans ambao ndio wenyeji wa mchezo. Lakini kubwa zaidi, mara nyingi zaidi Azam wanakuwa mnyonge mbele ya Yanga, na hivyo kuna kitu ambacho kinajiuliza maswali, nani atamzuia Young Africans? Je, ni Azam hapo kesho? Kwa sababu hadi sasa Young Africans haijaruhusu nyavu zake kutikiswa, licha ya kwamba ukiachilia mbali kutokupoteza mchezo, lakini hata nyavu zake kutikiswa hadi sasa hawajaweza kutikiswa, kwa sababu wana clean sheet 8 hadi hivi sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara, wakipata ushindi katika michezo yote. Hivyo tunaenda kutarajia kushuhudia mchezo ambao utaenda kuwa wa aina yake kwa upande huo. Kila mmoja anautazama huo mchezo kuwa ni mchezo wa ushindani, ambapo ukitazama Azamfc mechi ya mwisho aliweza kuchezea kichapo cha kutosha mbele ya Young Africans, kichapo cha mabao 4 kwa 1, ambapo alitangulia kufunga Feitoto na baada ya hapo Mudathir Yahya akasawazisha, na kilichofuatia hapo ni historia. Mambo ndo yako hivyo kwa mechi hiyo. Tujuze nawe maoni yako kuelekea huu mtanange, unahisi tunaenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.